Tunaendelea msikilizaji na sehemu ya 14 ya simulizi yetu inayokwenda kwa jina la Till Death, yani mpaka kifo. Katika sehemu iliyopita 13 tulikuwa tumeishia pale ambapo Nikita alikuwa amepanga mpango wa kuweza kufanya mafikiche kuhakikisha kwamba Bibi Tanya anasumbuliwa na tumbo, alafu kesi inamwendea kwa Beatrice. Maria alishaamua kuacha ukorofi na roho mbaya kwa Beatrice, lakini Nikita bado anahangaika. Lakini pia tunaye Georgina, wakati huo bado tuna Nancy kule nje. Tuone ilikuwaje. Hapa kilichobaki ni kumwekea tu dawa Bibi Tanya asumbuke na tumbo. Najua kitakachomtokea tu ni Beatrice. Ataonekana amefanya makusudi yeye ili kuweza kumkomoa Bibi Tanya kwa sababu hampendi anavyomzuia kwa Travis, na kama sio yeye basi hata Georgina naye. Lazima nifanye kitu tu ili nitikise kisawasawa hii familia. Nikita aliongea mwenyewe akiwa na tabasamu akiwa amejibanza kwenye kona ya jikoni. Beatrice ambaye alikuwa amesahau kitu akatoka jikoni akampita mwanamke bila kumuona. Alipotoka Beatrice tu Nikita akawa ameingia jikoni na kufungua fundo kwenye kanga aliyokuwa amejifunga, akatoa vitu kama majani hivi ya kijani kibichi yaliyosagika yakasagwa hasa na kumwagia kwenye chakula mchemsho ambacho alikuwa anachemshia Bibi Tanya na mwanadada Beatrice. Kisha akatoka kwa machare sana na kuondoka eneo hilo la jikoni. Hapo ndipo tulipoishia msikilizaji. Elia Goeje anaendelea kutujuza kilichoendelea katika simulizi hiyo. Na mimi nikiwa niko nyuma ya mic director weni naendelea kukusimulia msikilizaji. Simulizi Mix ndo anasababisha mpango mzima wa kuishi simulizi na kufikia. Twende tukiwa tunamalizia msimu wa kwanza, tutakuwa na msimu wa pili wa simulizi Tam Till Death, yani mpaka kifo. Mwanamama Nikita alipoondoka tu eneo la jikoni, muda huo huo mwanadada Beatrice akarudi na kukuta mapishi yake akiwa anaendelea kuchemka jikoni. Mwanadada Maria akaja taratibu na kumtizama. Naona unatengeneza mambo be. Natengeneza hapa, sijui nitie na vinyanya kidogo hapa, sijui atafurahia. Ili ikawe kama mchuzi fulani hivi yani. Weka tu, haina shida. Tia tu, utakipenda chakula tu mwenyewe. Umekitia nini mbona kinanukia sana? Wapi? Karoti tu na hoho ndo ambayo nimezikanga kanga tu hivi kwenye mchemsho hivi. Ingawa ni mchemsho lakini kinaonekana ni kitamu sana ise. Kumbe vijijini mnapikaga huko ise. Tena kwenye jiko la kuni huko. Na kweli kabisa jiko la kuni chakula kinakuwa ni kitamu kuliko hata cha kawaida yani. Kuliko hivyo kwenye magesi hivi na majiko ya umeme hivi. Nimemisia nyumbani mimi. Wala udanganyi Maria, ni kweli kabisa, alijibu. Maria akamsogelea huko akiwa anaangalia angalia kama kuna mtu ambaye alikuwa anawatizama. Nikwambie kitu be, kitu gani? Hebu kisha libu basi kuweza kumpikia chakula kizuri Travis. Maalum kwa ajili yake tu, ale afurahie tu, mbona kama vile unazubazuba sana wewe? Maria, acha kuzubaa wewe, pambana. Bwana mkubwa ameshakupenda yule na katamka wazi kabisa mbele ya watu wote. Unadhani kwamba nani ambaye atakupinga? Nitaangalia maana si unajua tena. Si najua nini bwana? We changamka, chelea chelea utakuta mwana si wako. Achelea chelea nini? Mara wakasikia sauti nyuma yao. Wakageuka na kukutana na uso uliokunjamana mwanadada Georgina akiwa amesimama na bintiye mdogo Tanya. Oh, mambo yameshakuwa mazito be. Maria akanong'ona na kuguna. Unaweza kutupisha tukazungumza wawili tu, wewe mbea mbea usiyefanya kazi zako kutwa mdomo tu yani. Samahani. Maria akajibu na kuondoka taratibu akitoka jikoni humo na kumwacha mwanadada Beatrice na mke huyo wa zamani mtaraka wa Travis ambaye alimsogelea Beatrice karibu kisha akiwa na Tanya. Be, aliongea kiunyonge sana. Abe dada, natumaini ni msichana mzuri ambaye unajiheshimu na kwa ninavyokuona na imani kabisa na tabia yako njema ambayo umefunzwa na wazazi wako. Nisikilize mimi kama dada yako. Hivi unapenda kuona watu wakiwa wanafarakana milele? Hapana, sipendi kabisa watu wafarakane. Au unajisikia vizuri kuona kwamba watu wanaopendana tena kwenye familia na mtoto kabisa wakiwa wametengana na kila siku ikiwa ni migogoro be? Hapana dada. Aliitikia akitikisa kichwa kukataa. Basi ungenionea huruma be. Georgina aliongea akianza kulia kwa kwekwe huku akiwa anajifuta machozi. Tanya akainua uso wake na kumtazama mama yake. Mama, mbona unalia sasa? Acha nilie mwanangu, ni kwa sababu tu ya babako. Anataka aishi na mwanamke mwingine kwa sasa hivi, na si mwingine ni huyu hapa dada Be ambaye unampenda sana kama dada yako. Nisikilize Be. Kama kweli unapenda amani ya wapendanao irudi kama kawaida, basi nihurumie mwanamke mwenzio. Nimekuzidi umri, mimi ni kama dada yako tu hivi. Na nimepitia mengi sana kwenye maisha ya ndoa, yani mpaka sasa hivi niko sio bure. Travis amenitendea mengi sana ya ajabu, lakini nikavumilia tu na mwishowe nikaamua tu kuondoka, lakini nikawa nakuja tu hapo kwa ajili ya binti yangu Tanya, ili tu asijisikie mpweke, aone familia yake ikiwa iko pamoja na inapendana na kwa umoja. Na sasa nikaona kwamba nimsamehe tu Travis kwa yote aliyonitendea na niishi naye tu kama zamani, kwa sababu Ya binti yetu apate malezi yetu wote, lakini mwenzangu wala hatanitaka kabisa. Ananikwepa, anataka mwanamke mpya ambaye ni wewe. Usijione wa kwanza be. Mimi mwenyewe niliwahi kabisa kuwa dada wa kazi kwenye nyumba hii. Travis akanidanganya danganya we na kunizalisha, na ndipo akanilazimisha kuweza kunioa. Mimi nilimpenda sana, lakini yeye mapenzi kwangu hayakuwepo kabisa. Ni kwa sababu tu alishauriwa na wazazi wake kwamba nioe, hasa marehemu baba yake. Ingawa sikuwa tayari kabisa kuolewa naye, lakini nilivyokuwa nimeolewa naye nikampenda hivyo hivyo tu, na ndipo akawa ameanza kunifanyia visa, hasa nilipokuwa nimejifungua Tanya binti yetu huyo hapa. Mpaka nikaomba talaka, lakini baadaye nikaonekana ni mimi eti nataka mali za familia hii. Georgina akaongea kwa kilia mpaka akamwambukiza binti Tanya ambaye naye machozi yalikuwa yanaanza kumtoka alipoona mama yake analia. Dada be, mbona mama analia? Pole sana dada, pole. Inaumiza kweli. Binti akaingiwa na huruma huku naye machozi yakawa mlengalenga machoni. Akazima moto na kuipua chakula jikoni, kisha akamsogelea Georgina na kuanza kumpiga piga mgongoni, kumbembeleza bembeleza hivi. Asante mdogo wangu. Usinione kwamba eti nilikuwa ninakukasirikia sana ninapokuwa nakuona na mume wangu ukiwa uko karibu na au ninapoona kwamba anakufanyia mambo mazuri na mpaka anakutambulisha mbele za watu wote. Naumia sana be, naumia nikikumbuka kutoka tumetoka mimi na huyu mwanaume, mpaka natamani kabisa kuondoka humu ndani kwenda mbali kabisa, lakini sawa. Pambana, ni wakati wako huu hapa, lakini jua kabisa kwamba unayemtendea hivi ni mwanamke mwenzako. Twende Tanya binti yangu mzuri. Georgina aliongea huku akilia kwa kwikwi na kugeuka taratibu akiondoka na kumwacha Beatrice akiwa amezubaa tu, anawaza mengi sana kichwani. Nimefanya nini mimi mpaka nimekubali kulala na Travis? Ni akili yangu ndio ambayo ilikuwa imenituma kufanya hivyo kwa mwanamke mwenzangu bila hata kufikiria. Alisha pumzi akijilaumu na kukipakua taratibu chakula kukipeleka sebuleni kwenye meza ya chakula ili bibi Tanya ale. Alipofika alikiweka mezani na kuondoka taratibu, akaingia mpaka chumbani kwake na Maria, kisha akakaa kitako kitandani akajinamia akiwa anawaza na kuwazua kinachoendelea kwenye maisha yake, na ndipo mlango ulipofunguliwa akaingia Maria akasimama mlangoni. Ukamwambia nini yule mwanamke? Hamna, ya kawaida tu. Sasa mbona kama vile una mawazo sana, vipi? Upo sawa? Nipo sawa Maria. Sasa mbona kama una mawazo? Vipi, uko sawa? Niko sawa Maria. Haupo sawa na kuona kabisa. Ngoja nikamwite yule bi mkubwa aje ale chakula, maana akijua tu kama umepika wewe hatokula kwa jinsi ambavyo anavyokuchukia, na hata mimi mwenyewe anakula basi. Hata si niko moja kwa moja. Ngoja nikamwambie Grace akamkaribisha, alafu narudi niambie ambacho ulichoambiwa na yule mwanamke, sawa? Maria kaongea, Grace akatikisa kichwa akatoka, na dakika hazikupita mlango kagongwa. Ingia tu Maria, alimjibu, lakini mlango ulizidi kugongwa. Ikabidi ainuke na kwenda kutazama. Alipofungua mlango kutana na Travis ambaye alimtizama kwa akitaka kutabasamu, lakini tabasamu likagoma kwa jinsi asili yake alivyokuwa ni mtu kauzo muda wote, asiyecheka cheka, ni mtu serious. Sio Maria, ni mimi hapa. Sawa, karibu. Abe nakusikiliza kaka. Sipendi uniite kaka be. Naomba tu nikuite hivyo kwa sasa hivi. Kwa nini? Hebu tuzungumze mada husika, tuachane kabisa na hayo. Alimwambia, na Travis akatikisa kichwa na kutoa box ambalo alikuwa amelifunga vizuri kwenye karatasi ya zawadi ya maua. Ni la simu ambalo alikuwa amelinunua ambayo hakumpa bado mwanadada huyo kama zawadi. Hii ni kwa ajili yako. Ya nini? Zawadi tu. Asante Travis, sihitaji zawadi yako. Kwa nini bei? Ni ndogo hii. Simu nimekununulia ili uitumie. Ni vyema ungeenda kumpa mkeo Georgina. Ni mkeo yule. Ya kale yanatengenezeka Travis. Samahani. Alimwambia kauli iliyomshangaza sana Travis. Bei, unazungumza kitu gani? Kabla hajamaliza tetesi yake mwanadada huyo aliufunga mlango kwa ufunguo kabisa kwa ndani, akimwacha Travis nje amedua tu na boksi lake zawadi mkononi. Samahani Travis, hata kama siwezi lakini nitajitahidi tu kuweza kusahau. Yote kwa ajili ya familia yako tu. Beatrice aliongea akiwa anauegemea mlango huku machozi yakimtoka. Beatrice amepata nini leo? Travis alijiuliza swali, alikosa majibu, na mita kadhaa alisimama Georgina akiwa anatizama kinachoendelea, akiona kitendo cha Travis kukataliwa zawadi yake aliyobaki nayo mkononi. Kama huwezi kabisa kushindana na mwanamke Travis, hasa Georgina, aliongea huku akitabasamu. Travis aliondoka taratibu na boksi lake la zawadi ya simu ya mkononi ambayo alikuwa amekataliwa kata kata na mwanadada Beatrice. Georgina wakati akiwa anaendelea kumchukulia Travis alisikia mtu akiwa anaguna nyuma yake, akashtuka na kuzuga kama anaendelea na safari yake tu, na hakuwa mwingine ila ni Maria ambaye alikuwa ametoka chumbani kwa Grace kuongea naye ili amwalike bibi Tanya chakula. Samani, Maria akamwambia na kumpita mwanamke ambaye alisonya agonga mlango wa chumbani alipomwacha Beatrice.
Travis, imetosha. Madawi alijibu akiwa nadhani kwamba ni Travis ndiye ambaye alikuwa anabisha hodi. Ni mimi hapa, alijibu akijitambulisha. Beatrice akafungua mlango. Maria, kulikoni tena? Bwana mkubwa alikuja nini? Hebu nipe ubuyu. Amekuja. Kasemaje? Alimuuliza akiwa anaufunga mlango kwa ndani. Kaniletea zawadi. Wacha we. Iko wapi sasa hiyo zawadi tuione? Mambo mazuri eti. Haipo, nimeikataa. Umeikataa? Kwa nini tena be jamani? Hamna, sijasikia vizuri tu kuwa karibu tena na Travis. Unaongea vitu gani Beatrice? Hebu kwanza niambie alichokwambia Georgina. Maria, tusiongelee kuhusu ya mambo, tuongelee mambo mengine tu. Hapana, naomba unishirikishe tu kidogo tu jambo ambalo alilokuambia Georgina kule jikoni nilipokuwa. Kabla Maria hajamalizia sentensi yake, wakasikia mayowe makali yakipigwa na Bibi Tanya ambaye alikuwa sebleni kwenye meza ya chakula. Wote walikurupuka mbio mbio na kwenda kujua kulikoni. Sio wao tu bali watu wote waliokuwemo ndani mpaka mlinzi maneno nje akasikia kelele hizo na wote walikusanyika sebleni. Kuna nini tena mama? Travis akamuuliza mama yake akimshika. Angalieni, kuna mtu ambaye anataka kuniua, sio siri. Amedhamiria kabisa kuniua. Bibi Tanya aliongea akinyosha mkono kuelekea chini ya meza na wote wakatazama na kumuona paka wa nyumba mweupe akihangaika hangaika chini huku akiwa anatokwa na povu na pembeni yake kulikuwa na ndizi chini. Nyawangu Tanya ambaye naye alikuwa sebleni alikuja mbio mbio akimlilia paka wake huyo mdogo aliyekuwa anampenda sana. Mbona hivi? Amefanyaje huyu paka? Travis, yani hujaelewa tu, ni hiki chakula kina sumu. Amekuja paka nikampa ndizi ailambe lambe tu na vijipande vya nyama nyama. Ikala ndo huyo hapo anahangaika hapo chini. Chakula kina sumu. Travis na watu wote walishangaa. Na Travis akashika sahani hiyo ya ndizi ya mchemsho na vipande vya nyama kidogo akanusa. Taratibu Travis babangu, usije ukaionja. Georgina aliongea akijifanya kwamba anajali sana huku Beatrice akiwa kimya haelewi kinachoendelea. Na ungekufa wewe mama kabla ya muda wako wewe. Kumbe dawa ni kali sana hii. Mimi nilidhani kwamba ni ya kukoroga tumbo tu na kumpeleka mtu chooni masaa 24. Kumbe inaua kabisa. Toba, ningeua mtu leo mimi Nikita. Lakini sio mbaya, ili mradi tu kwamba kuna mtu leo jumba linamwangukia hapa, lazima aondoke kwa kishindo sana. Nikita aliongea kimoyomoyo kwa kitabasamu. Nani ambaye ameweka sumu? Travis akaongea kwa hasira akiwageukia wote na kumtazama mmoja baada ya mwingine. Mungu wangu, mimi nimepika tu. Hiyo sumu sasa imetokea wapi? Mbona hata sijaiweka na wala sijatia kitu chochote kibaya? Beatrice aliongea kimoyomoyo huku akiendelea kutetemeka kwa hofu. Na uliza nani ambaye amemwekea sumu mamangu? Ni nani ambaye alikusudia kumuua? Aliongea kwa ukali, uso ukiwa umebadilika kutokana na hasira, umekuwa ni mwekundu kweli kweli. Mnadhani Travis ungebadili swali baada ya kuuliza nani aliyemwekea mama sumu? Ila ungeuliza nani ambaye alimpikia mama chakula. Nikita aliongea akijifanya naye kama amejawa na wasiwasi. Bibi Tanya akamgeukia Grace ambaye alimpa kazi ya kuhakikisha kwamba chakula chake hicho kinapikwa na anaandaliwa. Maria, Grace alimwangalia Maria maana ndiye aliyempa kazi ya kupika. Yaani Grace binti yangu, unampa huyo mchawi kazi ya kupika na kunipikia mimi chakula? Unataka niishi kweli? Angalia sasa, badala ya uchawi kama awali, sasa hivi ameweka sumu kabisa na kutaka kuniua. Bibi Tanya aliongea huku Maria akiwa anatazama chini tu akiwa amejawa na wasiwasi. Maria, imekuwaje umemwekea sumu mamangu? Ulitaka kumfa? Ni mimi hapa ndo niliyepika chakula cha mama na sio Maria. Beatrice akaongea akisogea mbele na wote wakamgeukia yeye akiwemo Travis mwenyewe. Beatrice, sumu imetokea wapi kwenye chakula? Mimi sijui, nimepika tu wala sijatia chochote kile kwenye chakula cha mama na muda wote nilikuwa niko jikoni mpaka Maria shahidi hapa. Maana alikuja tu tukawa tumeongea kisha akawa ameondoka, na dada Georgina alikuja wewe usinihusishe kabisa kwenye ujinga wako. Kesi yako hiyo pambana nayo tu wewe mwenyewe. Kwani lazima unitaje? Georgina alikuja juu baada ya jina lake kutajwa. Sijatia sumu yote mimi, nilikuwa tunapika basi. Mnataka mniue mimi? Wewe msichana unataka unimalize? Hivi kwa nini nyumba hii hatupatagi akina dada wa kazi wazuri na makini zaidi ya matatizo tu jamani? Huyu mwingine mchawi na huyu mwingine muuaji. Tuna mkosi gani sisi? Travis, na huyu mko wangu mimi ambaye unataka eti aniue kwa sababu simtaki nimemkataa? Mama tulia, tulia nitulie nini? Harakisha tu harusi. Harakisha ili nisije nikafa mapema kabla hata sijaiona hiyo harusi yako jamani. Bibi Tanya aliongea na Travis akamshika mkono mwanadada Beatrice haraka haraka na kutoka naye nje mpaka barazani pasipokuwa na mtu. Niambie mimi ukweli Beatrice, wewe ndiye ambaye uliyepika chakula cha mama si ndio? Ndio Travis. Sasa nani ambaye ameweka sumu katika chakula cha mama? Simjui mimi Travis. Sijui, ila mimi sijaweka kabisa. Nani mwingine ambaye aliingia jikoni wakati ukiwa unapika au ulipokuwa umetoka kupika? Hakuna, walioingia wote waliokuwa wameingia mimi nilikuwemo. Mke wako Georgina na Maria pia. Sasa nani ambaye kabla Travis hajamaliza sentensi yake, Wakasikia mayowe makali ndani huku jina la binti Tanya likiwa linatajwa. Travis akaachana na Beatrice na kurudi ndani mbio mbio, na Beatrice naye hakuendelea kusimama pale nje peke yake, akarudi ndani. Tanya, Tanya mwanangu amka. Alimkuta Tanya chini akiwa amelala huku akiwa amelegea hasemi chochote, mama yake akimtikisa tikisa. Tanya mjukuu wangu, umepatwa na nini tena jamani? Ui. Bibi Tanya naye alipiga mayowe sambamba na Grace na Maria pamoja na shangazi Nikita ambaye alikuwa anahangaika kuzunguka zunguka huku akiwa amejishika kichwa. Tanya my daughter, Tanya amepatwa na nini jamani? Travis alimbeba mikononi. Ameanguka tu ghafla. Alianza kujishika tumbo akilalamika kwamba linamuuma. Travis alimpigia mlinzi kelele ambaye badala ya kwenda nje kufungua gate alijikuta anakimbilia vyumbani kutokana na kuvurugwa, akiwa na kilungu chake akafunga breki na kurudi tena nje mbio mbio. Travis akiwa amembeba binti Tanya mikononi alikimbilia kwenye gari haraka haraka huku watu wote wakiwa wanamfuata nyuma nyuma mbio mbio, wote wakiwa wamejawa na wasiwasi juu ya mtoto huyo. Travis na Georgina wakaingia kwenye gari la mbele na wengine kwenye gari la nyuma, safari ya kumkimbiza binti hospitali. Beatrice naye akiwa anakimbia nyuma nyuma akafunga breki baada ya kusimamiwa mbele na Nikita ambaye alimzuia asipite. Unaenda wapi muuaji mkubwa wewe? Dawa yako iko jikoni inachemka. Alimtisha huku naye akiingia kwenye gari la nyuma na Beatrice peke yake na mlinzi maneno ndio wakabaki ndani ya jumba hilo, wakati wengine wote wakiwa wanaondoka na magari mawili kwenda hospitali. Mlinzi maneno akalifuata gate na kulifunga kwa ndani. Unataka kwenda wapi muuaji mkubwa wewe? Kaa chini hapo mpaka watakaporudi askari waje wakuchukue hapa. Alimtisha kwa kirungu. Beatrice alikaa chini kwa amri ya mlinzi huyo. Tulia hivyo hivyo tena, toka hapa nenda ndani huko. Dada unaonekana ni mpole, kumbe ni gaidi tu na unataka kuua familia ya watu, si ndio? Hivyo umekosea nini? Toka hapa, potea. Mlinzi maneno alimtishia kirungu mwanadada huyo. Beatrice akainuka mbio mbio na kukimbilia ndani huku mwenyewe akiwa haelewi kinachoendelea, na moja kwa moja akakimbilia chumba na kujifungia kwa ndani. Imekuwa jamani, hiyo sumu imetokea wapi kwenye chakula? Mbona mimi nilizimenya ndizi tu vizuri, nikaziosha na kuzipika, sikutia kitu chochote kile. Mungu nisaidie. Na likipita hili niondoke tu kwenye hii nyumba isemana, yani kila siku majanga kwangu tu. Aliongea huku akitembea tembea tu chumbani, chini kukiwa hakukaliki tena. Magari mawili yakiingia kwa kasi kwenye hospitali kubwa binafsi. Travis alitangulia mbele akashuka ndani ya gari, na wakati huo wauguzi ni manesi wakiwa na kitanda cha wagonjwa walikuja mbio mbio kumpokea mgonjwa huyo wa mpya aliletwa hospitali. Tofauti na hospitali za kawaida, hospitali ni ya binafsi kubwa ipo makini sana katika kuwajali wateja wake, na ukizingatia hata gharama za kutibiwa ni za juu sana. Walizokuwa wanaziweza ni matajiri tu wenye kipato kikubwa na sio watu wa hali ya chini. Wauguzi wapo tayari muda wote na vitanda vyao vya matairi na vya umeme kumpokea mgonjwa atakapoingia. Mtoto Tanya alishushwa tu ndani ya gari moja kwa moja akalazwa kitandani na kukimbizwa wodini. Travis akaongoza msafara wa familia kuingia kwenye hospitali hiyo. Madaktari walimpokea mtoto akiwa ametulia kimya, hazungumzi wala hafumbui macho. Wakamuingiza wodini kwa ajili ya kuweza kumpa huduma, ila wanafamilia hakuna aliyeruhusiwa kuingia, wote wakabaki nje. Travis hakuweza kukaa, alibaki anatembea tembea tu, na Georgina mama wa Tanya akiwa hana amani kabisa na mwanadada Grace alibaki akiwa amekaa na mama yake akimpiga piga tu mabegani kumbembeleza bembeleza. Tanya mjukuu wangu, amepata na nini jamani? Ui. Bibi Tanya alalamika akitikisa tikisa mguu wake. Atakuwa sawa tu mama, usiwaze sana. Utazalisha pressure yako tena na bure hapa. Grace aliongea huku akiwa anampiga piga mgongoni. Nini kimemtokea Tanya binti yangu tena? Travis alijiuliza huku akiwa anajikuna kidevu. Ina maana na Tanya wangu pia kala hiyo sumu ambayo aliyokuwa anataka kupewa bibi yake. Georgina naye alijiuliza maswali yaliyokuwa amekosa majibu. Huyu mtoto vipi tena jamani naye? Kala sumu nini? Mbona amekuwa haya tena? Nikita alijiuliza akiwa ametulia kimya, amekaa tu akitikisa tikisa mguu, usoni akiwa amejawa na huzuni na wasiwasi, lakini moyoni akiwaza mengine kabisa. Wakati huo mlango wa chumba cha Annie Ward alikolazwa Tanya akipewa huduma ya dharura na daktari akatoka taratibu, wote wakamkimbilia akiwemo Bi Tanya ambaye aliinuka kwa tabu sana. Tanya anaendeleaje? Binti yangu anaendeleaje? Travis na Georgina walimuuliza daktari huyo aliyetabasamu kabla ya kujibu. Ashukuriwe Mungu, binti yenu Tanya yupo salama kabisa, ila tu mngechelewa kama robo saa hivi basi mngempoteza. Ana shida gani mjukuu wangu jamani? Bibi Tanya aliuliza akiwa anajikokota taratibu. Inaonekana kula kitu chenye sumu. Sumu? Sumu? Wote walishangaa wakitazamana tu, maana kwa Bibi Tanya chakula chenye sumu hakula, lakini mjukuu wake aliyekuwa hata chakula kile hajakigusa wala kula naye alikutwa na sumu, jambo ambalo lilileta utata kuhusu kinachoendelea ndani ya nyumba yao. Sumu ilibidi ale Bibi Tanya imvuruge tu tumbo. Sasa huyu Tanya yeye Kayatoa wapi tena ya sumu yenyewe? Mbona wala hata sio sumu, ni ya kuvuruga tumbo tu na kumfanya mtu ahalishe sana. Sasa mbona inataka kuua watu? Au yule mzee alinidanganya niliyenunua dukani kwake? Oh, nimekumbuka. Aliniambia kwamba ni kwenye bahasha ya njano ndo dawa ambayo niliyokuwa nitaka, alafu mimi nikachukua bahasha nyeupe. Ui, ningeua watu. Lo. Nikita aliongea mwenyewe kimoyomoyo, akabaki anatizama tu kinachoendelea. Na muda huo huo askari watatu walikuja pale, wale wale ambao walikuja kwao kwa ajili ya kuweza kumtafuta Georgina. Akaondoka na kuzunguka upande wa pili wasije wakamuona na kumtia nguvuni. Habari za hapa? Mmoja wapo ambaye ni kiongozi aliwasalimia. Salama afande, karibuni. Travis aliongea. Asante sana, tumesikia habari za nyumbani zisizokuwa njema. Daktari, ripoti ya matibabu inasemaje tafadhali? Amekula sumu au kitu chenye sumu afande? Basi tutaanza uchunguzi leo hii nyumbani, bila shaka mko tayari. Tupo tayari afande. Tena mimi nilikuwa nimeandalia chakula na dada mmoja hivi wa kazi ambacho ningekula nacho kilikuwa na sumu. Kwa bahati nzuri paka wa nyumbani pale akawa amekuja, nikamtupia tu chakula kidogo hivi, alipolamba tu akaanguka na kufa. Yote haya akayasababisha dada wa kazi pale nyumbani, anaitwa Beatrice. Mama, ungeacha kwanza askari wafanye uchunguzi wao, Travis aliongea. Hakuna shida, ndo kwanza tumeshaanza uchunguzi bwana Travis. Tunachukua maelezo ya kila mmoja na baadaye tutaunganisha kwa pamoja. Nyumbani mwanadada Beatrice alikuwa chumbani, aliendelea kutazama tu getini kupitia dirishani, akili yake ikimtuma kutoroka akiwa hana imani kabisa kama safari atabaki salama kutokana na tuhuma nzito zinazomkabili ambazo ni sawa kabisa na kusingiziwa tu, lakini ushahidi ukiwa ni wa kweli kabisa, kwa sababu ni yeye ndiye ambaye aliandaa chakula hicho na akatengea Bibi Tanya. Alimwangalia mlinzi maneno kama atakuwa yupo getini au amehama. Akamwona yupo pale pale getini, lakini akionekanika hatikisiki, kumaanisha kwamba ameuchapa usingizi, lakini mageti yote mawili kubwa na dogo akiwa amefunga na ufunguo anao yeye. Hata kama sijafanya mimi kweli, lakini safari siwezi kabisa kubaki tena hapa, siwezi. Aliongea mwenyewe na kutoka chumbani taratibu bila kubeba chochote kile, akaelekea mpaka nje na kuanza kwenda getini. Akamkuta mlinzi maneno akiwa ameegemea kiti na ufunguo ukiwa kiunoni mwake akiwa ameupachika. Ikabidi Beatrice amsogee taratibu na kumpungia mkono aone kama anaona au haoni, lakini mlinzi huyo ndo kwanza alikuwa anaanza kukoroma. Kwa uangalifu mkubwa sana Beatrice akanyosha mkono na kuanza kuuchomoa ufunguo mkubwa kiunoni mwa mlinzi huyo taratibu, akaivuta. Hatia! Akapiga chafya iliyomshtua Beatrice, akauachia ufunguo na kurudi nyuma akizani kwamba jamaa huyo ataamka, kumbe wala. Ndo kwanza alikuwa anatafuna midomo na kujinyoosha akiendelea kulala. Ndipo akamsogelea tena na kufanikiwa kuchomoa ufunguo kiunoni ambao ulianza kutoa sauti ya chini chini pale funguo hizo kwa zimeunganishwa pamoja zilipokuwa zimeanza kugongana. Akasogea kwenye geti dogo na kulifungua taratibu, lakini kwa bahati mbaya sasa lilikuwa na kelele. Alipofungua ndipo mlinzi maneno akashtuka usingizini na kufumbua macho, akakuta geti dogo linabamizwa. Akakurupuka haraka haraka na kutoka nje ya geti, akakuta peupe, hakuna mtu. Akarudi ndani mbio mbio na kuingia kumtafuta mwanadada Beatrice, lakini hakumkuta, na kumbe hakwenda mbali, alikuwa amejibanza nje ya geti kwenye uchochoro tu hivi, yaani ukuta baina ya nyumba hiyo na nyumba nyingine ya jirani. Beatrice wakati alipokuwa anataka kujitokeza kwenye uchochoro huo huo, alikutana na magari mawili ya nyumba hiyo yakiwa yanarudi tena safari hii. Nyuma kuna gari nyingine la jeshi la polisi, jumla matatu. Haraka haraka akajibanza tena ukutani kwa hofu asije kaonekana. Mlinzi maneno akarudi mbio mbio getini akiwa hata honi ya gari hajaisikia, akatoka na rungu lake na kuchungulia nje, ndipo alikutana na magari yakisubiri kufunguliwa geti kubwa. Kuna nini maneno? Travis alimuuliza haraka haraka, akalifuata gari hilo dirishani. Ametoroka sasa hivi hapa bosi. Nani ametoroka? Yule dada Beatrice. Ametoroka? Ameenda wapi? Travis alishtuka na kushuka haraka haraka kwenye gari. Beatrice ametoroka? Travis alipigwa na butwaa baada ya kusikia taarifa hiyo iliyokuwa imemshtua haswa. Ikabidi achane na wote na aanze kazi ya kumtafuta mwanadada huyo ambaye wala hata hakuwa mbali. Alikuwa nyuma ya ukuta wa nyumba hiyo kwenye uchochoro tu akiwa amejibanza, bado akamwona Travis na askari wawili wakipita kama upepo wa kisulisuli, huku mwanaume huyo akiwa anaita jina lake wakati watu wengine wakiwa wanaingia ndani. Beatrice akatoka kwenye uchochoro huo mbio mbio na kuelekea kwingine upande wa pili na kuelekea barabarani ili aondoke kabisa asionekane kwenye mazingira ya nyumba hiyo asijakashikwa na askari. Alifika mpaka kwenye stendi ya daladala na kukaa akitafakari kwa kuelekea nyuma. Travis na wale askari wale wakarejea bila mafanikio ya kumpata Beatrice, na moja kwa moja akarejea mpaka ndani ya nyumba hiyo, huku Travis Akiwa amejawa na wasiwasi mwingi sana juu ya Beatrice akihisi huenda. Haraka haraka ikabidi apandishe kwenda kwenye chumba cha Maria na Beatrice ili akajihakikishie vizuri kama Beatrice mwenyewe hayupo kweli wakati wote wakiwa sebuleni. Alipoingia kuta chumbani hakuna mtu, ila akakuta karatasi kitandani imewekwa na kalamu na peni kwa juu. Akachukua karatasi hiyo na kuisoma taratibu ikiwa imeandikwa hivi: Asante sana Travis na familia kwa ujumla kwa kuishi na mimi kwa muda wote wa hapo ambao nilikuwa niko hapo nyumbani. Naondoka, sitarudi tena hapo kwa sababu sipo tayari kabisa kwenda gerezani kwa makosa yasiyokuwa yangu. Bibi na babu kijijini wananitegemea sana. Naweza kurudi kwetu tu kijijini nikaendelea na maisha yangu mwenyewe. Asante sana Travis kwa ukarimu wako kwangu. Msalimie binti yangu mpendwa Tanya, ni mimi Beatrice. Ujumbe ulisomeka hivyo. Travis akaikunja kunja karatasi hiyo kwa hasira na kuitupa chini, kisha akatoka chumbani humo na kwenda mpaka sebuleni. Akawakuta watu wote wakiwa wametulia tuli na askari wa jeshi la polisi wakiwa wamefuatana na daktari maalumu wa sumu walikuwa wanaendelea na kazi yao tu ya uchunguzi kubaini kilichotokea kwenye nyumba hiyo, wakisaka sumu ambayo inasemekana Bibi Tanya alikuwa amewekewa kwenye chakula na kunusurika kufa na huku mjukuu wake ikimpata, lakini pia ikiwa haijulikani bado ameipataje sumu hiyo. Askari walihangaika sana kutafuta sumu hiyo ilipo, lakini hawakuweza kuipata, na hata kamera ya CCTV ndani nayo ilikuwa inasumbua safari, ikionekanika kwamba kuna mtu ameigusagusa na kuipindisha uelekeo ikimulika kwa juu na sio kwa chini tena kama ilivyokuwa inatakiwa. Georgina akiwa hajarudi nyumbani kwa sababu ya kuogopa askari hao ambao naye wanamtafuta kwa kesi yake ya kuchoma nyumba isiyokuwa yake na magari na kusababisha uharibifu mkubwa, lakini hakuwa mbali na nyumba hiyo, alikuwa yupo kwenye bajaji akisubiri askari waondoke tu ndipo arejee. Tumejaribu kufanya yote lakini hatujafanikiwa kuweza kuiona hiyo sumu, lakini bado tunaendelea kufuatilia tu kwa umakini ili kujua kinachoendelea. Mtoto alikula nini leo? Askari aliuliza wakati Tanya akiwa amepakatwa na shangazi yake Grace amelala usingizi. Leo alikula pipi yake ile ya maziwa, alikula kule nje alafu ikaanguka chini kwenye nguo ya shangazi Nikita. Aliweka nje pale. Alikuwa anataka kufua, sasa ndio pipi ya Tanya ikaangukia hapo hapo akaiokota. Mimi nikajaribu kumwambia kwamba asiokote tena pipi itakuwa ni chafu, akakataa na kula hivyo hivyo. Mtoto Clayton aliongea akiwa anamkatisha Grace kabla hajaongea chochote kile. Huyu mtoto anaongea vitu gani huyo? Nikita alitoa macho haraka haraka akataka kutoka kwenda nje alipoacha nguo zake ambazo alikuwa amezimwaga chini akitaka kufua ili asi. Nikita ndiye nani hapa? Askari akauliza. Mwanamke huyo ambaye alikuwa anataka kuwahi kwenda nje akasimama na kugeuka. Ni mimi hapa afande. Unaweza kutuonesha hiyo nguo yako? Kanga ambayo ilikuwa imeangukiwa na pipi ya mtoto Tanya? Tafadhali. Afande jamani, watoto wana mambo mengi sana na michezo mingi. Si unajua mtoto anaweza akasema jambo lolote lile, imradi tu kwamba limekuja akilini mwake tu, basi yeye atalisema tu yale. Akaongea kicheka cheka. Tupo katika uchunguzi, tafadhali tuliko tuonyeshe. Aliambiwa na askari huyo kaka amemshika mkono mtoto Clayton na askari wengine wawili. Oho, naenda kukumbuka leo sasa. Ile kanga nilikuwa nimefungia ile sumu kwenye fundo hivi na ikamwagia kidogo, nimeiacha pale nje sijaifua. Yaani sijui hata nitafanyaje na hawa askari wanaenda kuchunguza jamani. Aliongea kimoyomoyo akiwa amefuatana na askari yao. Grace na kaka yake Travis nao nyuma wakawa wanafuata askari yao ili kujua kinachoendelea. Bibi Tanya naye kainuka kwa mwendo wa kuchechemea na Maria akiwemo, wote wakajikuta akiwa anatoka nje na askari ili kujua kitakachojiri. Umeona wapi hiyo nguo ambayo pipi ya rafiki yako Tanya ilidondokea? Askari akamuuliza mtoto Clayton huku Nikita akiwa amejawa na wasiwasi mwingi. Ile pale kanga pale chini. Clayton alionyesha kwa mkono. Daktari aliyefuatana naye ambaye alikuwa ni mtaalamu wa chakula na dawa vikiwemo viuatilifu ya sumu aliifuata kanga hiyo ambayo ilikuwa iko chini miongoni mwa nguo za Nikita alizokuwa anataka kuzifua kabla purukushani za Bibi Tanya na Tanya mwenyewe hazijatokea. Toba, ndio kanga ambayo nilikuwa nimefungia ile sumu kwenye fundo. Ikaangukia kidogo, nitafanyaje mimi sasa? Uwe, wamenipata. Ndio hii hapa mtoto mzuri, kanga ambayo pipi ya mwenzako iliangukia. Ndio ni hiyo ambayo ilia. Hapana afande, labda watakuwa wamefananisha tu. Mimi kanga ninazo mbili tu aina hii hapa. Moja iko ndani nayo nilikuwa nataka kuifua lakini nikagaili tu nikairudisha tena ndani, labda nikawaletee tu hiyo nita. Acha askari wafanye kazi yao Nikita, ili ubaya wako ujulikane kwenye hii familia. Nikita alikatishwa na Grace kama yeye alivyokuwa amemkata mtoto Clayton asizungumze. Unazungumza nini Grace? Alitoa macho akamgeukia mwanadada huyo na watu wote wakamgeukia Grace wakitamani kujua kwa nini ameongea maneno kama hayo kwa shangazi yake huyo wa mbali. Unazungumzia nini Grace? Bibi Tanya alimuuliza. Afande, mngechukua tu hiyo nguo mkaipime mfanye uchunguzi wenu mje tu hapa na majibu, ila mimi nijilishe kidogo kwenye yale ambayo ninayafahamu.
Grace aliongea. Daktari huyo akatoa kifaa chake na kuanza kuipima kanga hiyo ya mwanamama Nikita ambaye alibaki amesimama akiwa amejawa na hofu akitamani aondoke kwenda mbali. Leo naomboka mimi uwe. Ni kanga hii hii ndo ambayo nilikuwa nimefungia ile sumu. Kwa nini nilisahau kuifua mapema jamani? Alijiuliza kimoyomoyo akiwa hana amani. Maria akamtazama mwanamke huyo, mshirika wake wa zamani kwenye vita baridi ya kupambana na Beatrice, akamsikitikia tu. Daktari alipoipima kanga hiyo kwa kifaa chake akawafuata askari na kuwaonesha kipimo hicho, akamwita Travis ashuhudie. Ni kweli kanga ina sumu ambayo ndio iliyokutwa kwenye chakula alichokuwa amekula bibi na ilikutwa pia kwenye choo cha mtoto Tanya. Ni hii afande. Daktari alitoa taarifa, askari wakakichukua kipimo hicho mikononi mwa watu wote, wakamgeukia mwanamama Nikita ambaye alishikwa na kigumizi akikosa cha kujibu. Auntie, hii sumu kwenye nguo yako imefikaje fikaje hapa? Grace akamuuliza. Sijui hata imefikaje. Mimi mwenyewe hapa ninashangaa tu, sielewi hapa jamani. Sio mimi ambaye nilikuwa nimetia hiyo sumu wala sio mimi jamani. Msinielewe vibaya eti. Mwanamama Nikita aliongea akitaka kulia maana watu wote walimtazama yeye. Afande, mkampekue kwenye chumba chake. Kiongozi wa askari akaongea. Sawa afande. Wawili wakamuitikia waliokuwa wamepewa amri, kisha wakatoka kwenda ndani wakiongozwa na Grace mwenyewe kwenye chumba cha mwanamama huyo kwa ajili ya kwenda kufanya upekuzi. Wakati huo mwanamama Nikita akiwa amewekwa chini ya ulinzi, askari wakisimama karibu yake bila hata kumtia pingu. Dakika zilikatika kama 5 hivi, kisha askari walienda ndani na Grace wakaja na kipakiti kidogo na kumpa daktari, akakitazama na kutikisa kichwa chake. Ya, tumeipata kwenye chumba chake chini ya godoro afande. Ndio, ni hii sumu yenyewe hii. Daktari aliitika akitazama tazama, watu wote wakamgeukia Nikita ambaye alikuwa ametoa macho tu. Upo chini ya ulinzi kuanzia sasa hivi kwa ajili ya uchunguzi zaidi. Mtieni pingu. Amri ilitoka, askari wakamfuata mwanamke na kumfunga pingu mikononi kwa nyuma, kila mtu akiwa ameshikwa na bumbuazi. Jamani afande, mimi sijaweka sumu ya aina yoyote ile. Sijui nani ambaye amefanya hivyo. Nikita kalalamika. Hatujasema kwamba tunakukamata. Au ni wewe ndiye ambaye uliyeweka hiyo sumu, ila tunakuchukua tu kwa sababu ya upelelezi. Twende kituoni. Askari akamjibu. Watu wote wakabaki kimya, wametulia tu wakiwa hawaamini macho yao kuona mmojawapo wa familia akiwa amefanya mambo ya ajabu ambayo hakuna aliyewaza kama yatafanyika. Mwanamama Nikita ghafla akaanza kuangua kicheko kama mtu ambaye alikuwa amechanganyikiwa. Wala hakuna haja ya kuhangaika na upelelezi. Ni mimi kabisa niliyefanya kwa makusudi kabisa, kwa sababu naichukia sana familia hii sana. Inakuwaje wao ndio ambao wanakuwa na pesa kuliko familia zingine kwenye ukoo wetu? Hicho kitu nilikichukia sana kwa muda mrefu. Babangu alifariki kwa sababu ya kukosa pesa ya matibabu wakati kuna familia tajiri kama hii hapa ambayo ni ndugu zetu kabisa. Kwa nini sasa niache hivi nisihangaishe? Lazima nihangaishe tu kwa sababu haina utu kabisa. Imefanikiwa lakini ina ubinafsi, na ndio maana nikawa nimekuja hapo kulipiza kisasi kwa babangu aliyefariki kwa kukosa matibabu kwa ajili yenu. Mna uwezo mkubwa lakini mkaacha babangu afe tu. Milioni 50 za matibabu yake alikosa hivi hivi, na ndio maana nimekuja kuivuruga vuruga hii familia. Mnadhani kwamba eti nitaogopa tena kusema ukweli? Thubutu. Nasema ukweli kabisa, ni mimi ndiye ambaye niliyevuruga hii familia. Na si mimi tu, na Georgina pia nimeshirikiana naye kutoka. Nyamaza Nikita, hujui unachokiongea wewe. Bibi Tanya alimkemea akimkatisha wakati alipokuwa anaporomoka akitoa ya moyoni huku akicheka akiwa kama aliyechanganyikiwa vile. Na kujua sana Bibi Tanya, hata utajiri mliupata kwa njia isiyo halali tu, kwa kudhulumu watu, ndio maana mkalisishana. Auntie Nikita, unaongea vitu gani vya ajabu ajabu wewe? Umefanya kosa na bado unaongeza makosa mengine zaidi? Travis akamuuliza. Nimekuzidi miaka kadhaa Travis. Ulikuwa mdogo wakati huo. Huwezi kabisa kuelewa, ila mamako ndiye anayeelewa zaidi. Ila nashukuru kwamba nimeshaharibu amani ya familia hivi ya kutosha sana. Na kama hamjui, ni mimi ambaye nilisababisha kifo cha mzee mwenye nyumba hii, yani baba yenu, maana ndiye aliyekuwa amehusika na yote yale. Wale majambazi ambao walivamia nyumbani hapa na kutaka kupola pesa, mimi ndiye ambaye nilikuwa nimewapa ramani ya mzee mwenye nyumba hii hapa alipo mpaka chumba chake cha kulala. Akatwangwa risasi miaka 10 iliyopita. Nikita aliongea na watu wote wakabaki wametoa macho kwa jinsi maneno yalivyokuwa yanamtoka. Mpumbavu sana wewe. Travis alisogea kutaka kumpiga mwanamke lakini askari wakamwona kumzuia. Msijali jamani, huyu mwanamke tunaye sisi. Yupo kwenye mikono salama kabisa. Tutahakikisha kwamba sheria inafuata mkondo wake. Mnaweza kwenda kufungua mashtaka sasa wakati na sisi tukiwa tunashughulikia hilo pia. Afande, peleka kwenye gari huyu mwanamke. Aliamliwa na kutolewa nje ya geti akiendelea kucheka kwa kejeli. Bibi Tanya. Bibi Tanya akajishika kifuani upande wa moyo, presha ikaanza kumpanda. Travis akamwahi mama yake na kumshika kumtuliza. Kumbe yote tuliomfanyia humu ndani na kumtendea hakujua kama tulikuwa tunaishi na nyoka Anayetutekenya kwa mkia wake na kutung'ata kwa meno yake. Mama, nisikusovishe ili tafadhali sana, hebu jipe nguvu tujitahidi. Tusije kabisa tukarudi hospitalini tena sasa hivi ase. Alimshika mama yake na kuanza kwenda naye ndani taratibu, wakati mwanamama Nikita akiwa anatolewa nje na kupakiwa kwenye karandinga la polisi ambalo liliondoka akapelekwa kituo cha polisi kukaa mahabusu. Gari la polisi lilipishana bajaji ambayo ilikuwa imepanda mwanadada Georgina iliyokuwa imesimama. Nikita akamwona Georgina kwenye bajaji na Georgina akamwona mwanamke huyo kwenye gari la polisi na kuweka kidole kinywani akimtaka aseme chochote, kisha akageuza uso wake upande mwingine askari wasije wakamuona na kumkamata na yeye kwa makosa yanayomkabili. Ulizani nitakuchongea kwa askari hapa kukamata Georgina? Hapana. Sio hapa, ila nitahakikisha tunakukamata, maana naenda huko huko. Yaani hapa nimekusamehe ule yani. Aliongea kimoyomoyo huku gari la askari likichanja mbuga kuondoka, na ndipo bajaji aliyomo Georgina ikasogea taratibu mpaka kwenye geti la jumba hilo. Mwanamama huyo akashuka haraka haraka na kumlipa dereva bajaji, kisha akaingia ndani haraka haraka. Wakati anaingia ndani akapishana na gari la Travis likitokea ndani, ikabidi alisimamishe mwanamume huyo mtalaka wake, akashusha kioo cha gari taratibu na kumsikiliza. Vipi ndani usalama upo? Usalama upo Georgina, karibu. Asante sana, mbona sio unaondoka? Unaenda wapi? Tuongozane basi wote Travis. Safari yangu hii hautaiweza kabisa na haitokufaa. Kwa nini? Naenda kumtafuta Beatrice, nimrudishe nyumbani. Aliongea kwa akiwa anapandisha kioo cha gari lake na kuliondoa kwa kasi akimwacha Georgina amesimama meduatu. Kila wakati ni Beatrice tu. Huyo msichana amekulisha vitu gani vya kichawi Travis? Mwanamume huyo aliongea peke yake na kuendelea safari ya kuingia ndani. Upande wa nyumbani kwa kina Nancy, mwanadada huyo alikuwa yuko bafuni akioga wakati mama yake akiwa yuko sebuleni wakiwa wamesharejea nyumbani, lakini ni Nancy na mama yake tu akiwa amempeleka kwake na kumtenganisha na baba yake ambaye alirudi nyumbani kabisa. Nancy, Nancy, mama yake ambaye alikuwa anatembelea magongo kwa sasa hivi alimuita akiwa hajui kama binti huyo yupo bafuni anaoga. Abe mama, niko bafuni mara moja. Na sasa akamjibu mama yake huyo ambaye aliingia moja kwa moja mpaka chumbani kwa binti, na wakati huo simu ya binti huyo ambayo ilikuwa imeachwa kitandani ikaita, akaisogelea taratibu na kutaka kupokea, akaishika kabisa, lakini aliyepiga akakata. Wakati akiwa anataka kurudisha kitandani, kumbe kabla Nancy hajaenda bafuni kuoga alikuwa anazungumza na mtu kwa njia ya message chatting, hivyo uwanja wa message wa simu yake ulikuwa umebakia, na ndipo mama yake akakutana na ujumbe mfupi, yani SMS kwenye simu ya binti huyo uliomshtua ulisomeka hivi: kama nataka kutoa mimba Arnold kama nilivyosema, na kushauri uitoe sasa hivi kabla haijawa kubwa na kujulikana, hasa mama yako akagundua kwamba una mimba. We bado ni mbichi sana ise. Kuzaa sasa hizi ni kujizeesha tu mapema na utamkosa Travis ambaye unamwaza kila siku. Ujumbe huo ulisomeka na mama huyo akaendelea kusoma ujumbe kadhaa ambazo zilikuwa zimepita na mazungumzo baina ya Nancy binti na rafiki ni shoga yake huyo. Mambo gani ya kijinga ambayo anashauriana watoto? Kumbe Nancy ni mjamzito. Mama huyo alisikitika akatikisa kichwa chake, na wakati huo Nancy alitoka bafuni kuoga. Alikuwa amesimama mlangoni ametoa macho baada ya kumkuta mama yake huyo akiwa ameshika simu yake akisoma message zake alizokuwa akizungumza na rafiki yake muda mfupi uliopita. Hodi, aligonga mlango kiuoga uoga huku akichekesha mbele ya mama yake. Ingia. Alijibiwa, akaingia taratibu na kumsogelea mama huyo ili achukue simu yake, na ndipo mama yake alipoinua uso wake na kumtazama kwa macho makali sana. Mama, naomba simu, kuna rafiki yangu mmoja hivi nilikuwa na. Kabla hajamaliza sentensi yake alizabwa kofi zito la shavuni lililomwingia kisawasawa. Siku nitakaposikia umetoa hiyo mimba basi sahau kabisa kama ni mama yako. Eh? Maana hata mimi nilikupata kabla baba yako hajanioa na sikuwahi kabisa kufanya ujinga kama wako. Aliongea na kutupa simu ya binti yake kitandani, kisha akatoka kwenye chumba hicho akimwacha Nancy anamtizama huko akiwa amejishika shavuni ametoa macho. Aamini kama mama yake ameshajua kwamba yeye ni mjamzito. Mwanadada Beatrice alizidi kutembea akiondoka asipokujua, na wakati huo huo gari la polisi lilipita likitokea kule kule nyumbani alipokuwa ametoka, akajificha akiogopa askari, ingawa hakujua kama limetokea kwao likiwa limembeba mwanamama Nikita likiwa kwenye foleni. Nikita akamwona Beatrice akiwa amesimama nje amegeukia pembeni asijulikane na askari. Una nyota kali sana wewe. Yaani bahati yako tu kwamba nimegundulika mapema, bila hivyo ningekuonyesha show zaidi ya ile. Aliongea kimoyomoyo na gari hilo likapishwa na magari ya kawaida likaendelea na safari likimpita Beatrice ambaye aligeuza uso wake pembeni ili asijulikane. Alipopita tu akarudisha uso wake taratibu na kushusha pumzi ya wasiwasi, kisha akavuka barabara. Alipovuka tu na wakati huo gari la Travis likaja hapo hapo kwenye foleni. Mwanaume huyo akiwa ameshusha vioo vya madirisha la gari lake akiangaza kulia na kushoto kama atamwona Beatrice.
Kwa nini umechukua maamuzi magumu ya kuondoka mbali be? Kabla hata haujajua ukweli. Mimi mbona nilishakuamini, lakini nilichotaka ni kuwathibitishia tu wengine kwamba sio uliyefanya vile. Unanijua vizuri be, tafadhali usiende mbali na mimi. Utanipa taabu sana. Usiende kijijini kwenu huko, sitokupata tena, na unajua nini ambacho kitakachotokea pindi utakapofanya hivyo. Nitajilaumu siku zote za maisha yangu Beatrice. Tafadhali usitende jambo zito namna hiyo, tafadhali sana be. Travis aliongea mwenyewe ndani ya gari huku akiwa anapiga honi kwa magari yaliyokuwa mbele yake yaliyosimama kwenye foreni, akiona kwamba anamchelewesha kwenye safari yake ya kumsaka Beatrice. Alipoona foreni haiendi, akalitoa gari lake barabarani na kuliegesha pembeni mwa barabara, kisha akatoka mwenyewe na kuanza kumtafuta mwanadada huyo kwa miguu bila gari, akiangazangaza kulia na kushoto, nyuma na mbele, na akaamua kuvuka barabara kabisa, akiendelea kumtafuta Beatrice ambaye alikuwa yuko upande wa pili kwenye barabara ya watembea kwa miguu na baiskeli, akienda asipojua. Ni siku chache tangu nikufahamu Travis, na nikakupa moyo wangu, na bila kutarajia ukauona mwili wangu na hisia zangu pia. Lakini sina budi kuondoka, ingawa kuishi mbali na wewe najisikia ugumu, lakini sina jinsi ya kufanya. Kwenu ni matatizo tu ambayo ninayapata, na sio matatizo tu pia. Una mwanamke mzuri sana, msamehe makosa yake kwa sababu anakupenda bado, na yeye akusamee tu kwa ubaya ambao ulimfanyia. Muendelee kuishi pamoja, na pia usisahau kama una mtoto mzuri sana Tanya, binti mrembo ambaye nampenda sana, naye ananipenda sana na kuniheshimu, na mimi sina budi kujitenga na wewe kwa ajili tu ya furaha yake na mama yake. Beatrice akaongea kwa akitembea haraka haraka na kujifuta machozi ambayo alikuwa akimlengalenga machoni, akiwa anatembea mwili barabarani, akili ikiwa iko mbali, haina ushirikiano kabisa na mwili. Ndipo akiwa anatembea kukiwa kuna kona moja hivi ya barabara ya kuingia ndani, mwendesha baskeli mmoja muuza mayai alikuwa akija kwa kasi ya upepo wa kisulisuli akiteleza tu kwenye barabara hiyo ya lami ili akunje kwenye kona hiyo, akiwa nyuma ya Beatrice. Alimpigia kelele ya baskeli mara kadhaa kumtahadharisha kwamba anataka akunje kona, lakini Beatrice wala hata hakusikia na kuelewa kwa sababu ya mawazo ilikuwa iko mbali sana. Kengele hiyo alisikia Travis kwa mbali, ambaye alikuwa anamtafuta mwanadada huyo na kumwona kwa mbali akiwa anatembea peke yake, kwa Travis naye akiwa barabarani anamalizia kuvuka, akamwona mwendesha baskeli huyo mwenye baskeli yake iliyokuwa haina brake, namna alivyokuwa anampigia kelele Beatrice. Be! Travis alimpigia moyo akamuita. Beatrice akasikia jina hilo ambalo Travis ndiye aliyembatiza kwa mara ya kwanza kabisa. Jina hilo kifupi cha jina lake, akasimama na kugeuka, na hiyo ndio ikawa ni pona pona yake. Mwendesha baskeli huyo akakunja kwa kasi mbele yake, alimanusura mgonge. Akasimama baada ya kuitwa na Travis, kukamsaidia kukosokosa kugongwa na muuza mayai huyo ambaye alienda mbele na kuvamia makontena ya matunda huko, akajigonga na kuanguka na baskeli yake yenye tray ya mayai yakaanguka na kupasuka. Watu wakaanza kumkimbilia yeye na wengine wakienda kuokota mayai ili wajisevie tu kama ilivyo kawaida ya Bongo, wakitimiza ule msemo usemao kufa kufana. Beatrice alipogeuka kumtazama Travis akashuhudia pikipiki ambayo ilikuwa imetokea kwa pembeni ikiwa ipo kwenye mwendo ikitokea pembeni mwa Travis ambaye alikuwa hajaiona, akiwa mbio mbio anamalizia kuvuka barabara. Travis alimpigia makelele mwanaume huyo ambaye alipotazama pembeni alikuta ile pikipiki imeshafika miguuni mwake, ikamgonga ikimpita, akayumba na kuanguka chini mzima mzima. Dereva wa pikipiki hiyo alipoona kwamba amegonga mtu hakusimama, akakimbia. Travis akabaki amelala chini huku Beatrice akimkimbilia, si yeye tu na watu wengine wakimwahi pale pale chini. Upande mwingine nyumbani, Georgina alikuwa yuko chumbani kwa binti ambaye alikuwa amelala usingizi akitembea tembea tu mwenyewe, akiwaza na kuwazua kuhusu kilicho kinaendelea kwenye maisha yake. Na wakati huo simu yake ya mkononi kaita. Alipotazama namba nyingine akaipokea kwa mashaka bila kuzungumza kwanza na mtu huyo, na mtu huyo hakuzungumza chochote kile. Nikita hapa naongea. Alijitambulisha baada ya ukimya wa sekunde kadhaa. Naam, naam. Abe Nikita, pole kwa aliyokukuta, nimekuona muda ule ukiwa unapita na askari pale. Sina shida na pole yako Georgina, kwa sababu wewe mwenyewe muda wote ule unaweza ukatakiwa huku kuja kuungana na mimi. Usisahau kwamba hata wewe pia una kesi nzito ya kujibu na unatafutwa na askari muda wote ule kuanzia sasa hivi. Naweza kuambia A to Z kama upo nyumbani hapo hapo waje wakukamate. Na usifanye hivyo tafadhali Nikita. Na ndo nachokitaka mimi ni kitu kimoja. Nisaidie nitoke hapa kituoni, maana nikiendelea kusota tu ndani sitakubali kabisa kusota peke yangu. Wakati kuna mwenzangu mmoja ana kesi nzito ya kufanana kabisa na yangu. Yupo laina na kula tu bata huko na kuenjoy tu maisha marefu. Alafu najua kabisa kwamba kama ni mhalifu awe.
Mzalendo kabisa kwa nchi yangu mimi. Usinifanyie hivyo Nikita. Wewe niambie tu nifanye nini ili tuweze kuweza kutoka. Nitakusaidia labda, maana si unajua kabisa kwamba kuja huko siwezi kabisa kwa sababu ya mambo yangu pia. Cha kufanya ni kirahisi tu. Nitafutie milioni 1 tu niwape hao askari hapa kama zawadi. Waniachie nitoke niende mbali kabisa nikaleta na maisha yangu huko. Kisha baadaye nitarudi kamilifu kabisa kufanya yangu ambayo niliyoyaacha. Naitaka leo milioni 1 maana kuna askari yuko zamu hapa. Nimeshampanga tayari. Kabla ya maliza zamu yake atashughulikia swala langu kimya kimya, na ndiye ambaye anaonekanika hana mambo mengi. Sasa nisipoipata leo afu akamaliza zamu yake jioni, basi kumpata tena itakuwa ni changamoto kwa sababu anaingia likizo ya wiki moja. Na hao wenzake wazito na wagumu sana ise. Wanajifanya kama wanafuata sheria, hawataki kona kona yani. Unajua hali yangu kwa sasa hivi ilivyo Nikita. Unadhani kwamba hiyo milioni 1 mimi nitaitoa wapi sasa hivi? Iba chochote kile hapo nyumbani bwana. Omba popote uniletee mimi hapo. Sitaki mazungumzo mengi. Usipofanya hivyo basi askari watakuja hapo leo hii yani. Nitawaelekeza kila kitu. Waje wakukamate. Uje tuleote maisha huku ya mahabusu. Na kusubiria kwa heri. Alimwambia na kukata simu. Nitafanya jamani uwe yani milioni 1 sasa hivi. Alitazama simu yake akaisha pumzi baada ya kuchimbwa mkwalowo na Nikita. Akabaki akiwa anatembea tembea tu kama chizi akiwaza na kuwazua cha kufanya ili tu aipate pesa hiyo. Ampelekee Nikita kwa njia yoyote ile ili ahonge atoke mahabusu. Georgina akatoka chumbani humo haraka haraka na akiangazangaza macho yake kama kuna mtu ambaye anamuona, akiongoza njia moja kwa moja mpaka kwenye mlango wa chumba cha Travis na kuanza kufungua taratibu. Na wakati huo Grace alikuwa anakuja kwenye corridor, alipokuwa amejitokeza tu akamkuta Georgina akiwa anahangaika na mlango wa Travis, akajibanza kabla hajaona. Anatafuta nini chumbani kwa kaka Travis? Alijiuliza, na Georgina akaingia chumbani humo na kurudisha mlango. Grace naye akamfuata kimya kimya na kusimama kwa nje. Kilichoendelea msikilizaji, tukutane katika sehemu ya mwisho. Itakuwa ni sehemu ya 15 msimu wa kwanza, lakini sio mwisho wa simulizi. Itakuwa na msimu wa pili pia. Mambo yalishaje tutajua katika sehemu ijayo. Mimi director Weni, mtunzi ni mtaalamu Elia Gwaeje.